Na mtazamaji wa Manara TV, uhali gani popote pale ulipo, karibu tujuzane habari mbalimbali za kimichezo. Niko na David Felician, jina langu ni Betha Mswaga. Nikukumbushe kuwa Simba Sports Club wametoka katika michuano ya FA. Sasa Azam wanasubiri mabingwa Singida Big Stars na Yanga, nani atakayefuzu? Hii ni mechi ya mabingwa watetezi. David Felician, karibu.
Kwanza tuweke sawa, hii ni na hizi ni zio kwenye ZILIZOJIRI na baada jana Azam FC kuweza kumfunga Simba Sports katika nusu fainali ya kwanza ambayo imepigwa pale Nangwanda sijaona Mtwara, anasubiri katika mshindi Singida Big Stars ama bingwa mtetezi Yanga Afrika. Mchezo jana ulikuwa ni mchezo mzuri. Azam FC walikuwa kwanza kuandika bao. Ni makosa ya mlinda mlango, anapigwa faulo, anatema, lakini baadaye pia mpira unawekwa kambani. Ukiona makosa, ukitazama kosa la jana ni utaona bado ni kukosa uzoefu kwa mlinda mlango wa Simba, mlinda mlango nambari 3 Ali Salim. Na utakumbuka kwamba Ali Salim amechukua nafasi baada ya mlinda mlango wa kwanza nambari 1 wa Simba Sports Aishi Salum Manula baada ya kupata injury ambayo inakwenda kumweka mpaka mwisho wa msimu. Zipo taarifa nasema kwamba Manula alipata injury ambayo amefanyiwa upasuaji, ataendelea kukaa nje. Kwa hiyo Simba ikabidi muamini mlinda mlango wake namba 3 ambaye ni bwana mdogo kabisa na alikuwa hana nafasi ya kudaka mara kwa mara. Kwa hiyo utaona namna ambavyo anadaka lakini bado anakosa uzoefu. Utakumbuka ile mechi dhidi ya Namungo namna ambavyo aliweza kucheza ule mpira wa juu, badala ya kuupiga ngumi yeye aliurudisha ndani, na baadaye wakapata nafasi ya Namungo akasawazisha bao ambao Simba walikuwa wakiongoza. Goli lilikuwa limefungwa na Baleke, Jean Baleke, lakini baadaye tulimuona Salum Kabunda akaweza kusawazisha goli lile ikawa level ubao 1-1. Lakini baadaye jana pia katika mchezo wa Azam Federation Cup nusu finali ambayo imepigwa katika dimba la Nangwanda sijaona pale Mtwara, makosa ni yale yale. Golikipa badala ya kudaka ule mpira unamgonga unamtoka, baadaye Azam wanapata nafasi wanaandika bao la kuongoza. Sawa, waliongoza, lakini baadaye Simba Sports kwa uzoefu wake haikuwachukua dakika nyingi, baadaye Simba wakasawazisha goli lile. Watu wote wakiamini kwamba labda pengine huu mchezo ungeenda labda kwenye changamoto ya penalty, lakini baadaye Prince Mpumelelo Dube anaweka kambani. Makosa pia ukiangalia ni ya mlinda mlango. Nafasi ambayo alikuwa amekaa ilikuwa nafasi ni kama alilipa sana goli mgongo. Anashuhudia kuja kushtukia hivi mpira unaingia wavuni. Mchezo unamalizika 2-1. Azam FC wanatinga finali wakiwa wanasubiri sasa mshindi kati ya Singida Big Stars dhidi ya Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa kombe hili.
Ukiangalia kiwango cha Prince Dube kina maswali yake yanakosa majibu kuelekea katika mchezo Azam wanasubiri Singida au Yanga. Pengine ile mechi ya jana ndio ilikuwa kiwango bora cha Azam.
Hapana, ukimwangalia Prince Dube ana ile kupo na kujaa. Wakati mwingine unaweza kusema kwamba tutegemee kuona atakuwa na maajabu mengi sana kwa msimu huu, lakini baadaye anafifia na kama anaondoka hivi. Sijui labda ni kwa sababu ya injury za mara kwa mara ndo zinapelekea kumuona Prince Dube akiwa katika mazingira hayo, ama ni kitu gani ambacho huwa kinamsumbua, mimi huwa sifahamu. Lakini ni mchezaji mzuri ambaye ukiona akiwa katika nafasi ya kufunga, Prince Dube hawezi kukuacha, lazima atakuadhibu. Na nimeshamfuatilia sio mara moja, sio mara mbili, amekuwa akifunga magoli ya aina moja. Utakumbuka mchezo dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ashawahi kumfunga Farouk Shikalo kwa umbali. Ndio magoli ambayo huwa anapenda kuyafunga ya design aina moja. Tazama mchezo ulikuwa mchezo wa msimu uliopita, mchezo wa ligi kuu, aliwahi kumfunga Aishi Manula, alienda pembeni akakevu, akazungusha mpira ambao ulimshinda Aishi Manula akaweka kambani. Azam wanaondoka na ushindi wa goli 1-0 ule mchezo wa ligi kuu wa msimu uliopita. Msimu huu katika michuano ya Azam Federation Cup jana unaona anaingia, anaenda pembeni, watu wote wakiamini kwamba pengine Prince Dube angeweza kushoot ama anatoa pasi kwa bwana mdogo yule wa Azam. Alikuwa ni nani ambaye alikuwa anakimbia mpira pembeni? Alikuwa ni bwana mdogo ambaye wamemsajili kutoka Coastal. Ni kidogo so jina lime Sop alikuwa akivizia pembeni, lakini baadaye ana curve mpira yake, ni anapenda sana style ya kucurve, ana curve, watu wote wakiamini kama mpira unakwenda nje au unaenda kumkuta bwana mdogo Sop, lakini mpira unaingia kambani.
Inonga anaenda kuokoa, tayari mpira ushaingia kambani. Kwa hiyo binafsi ukiniuliza kuhusu kiwango cha Prince Dube, ni mchezaji mzuri, lakini kinachomsumbua sana sana Prince Dube ni injury za mara kwa mara. Yeah.
Kwa upande wa magolikipa wa upande wa Simba Sports Club, Ali Salim, tumeona Aishi Manula na Angel, lakini vipi kuhusu Beno Kakolanya?
Ni story kidogo ambayo huwa inachekesha, lakini kwenye za kunyapia nyapia, za kikachelo, za kizengwe zengwe, za kizengwe zengwe wanasema Beno Kakolanya msimu ujao si sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Na taarifa zilizokuwepo za kuibia wanasema Beno Kakolanya tayari amesha saini mkataba na Singida Big Stars, mkataba wa awali wa kimya kimya, na ndio maana unaona Simba Sports hawamtumii mara kwa mara. Umeona michezo mingi ambayo angechukua nafasi yeye, wameamua kwenda na bwana mdogo Ali Salim, pamoja kwamba hana kiwango cha namna hiyo, lakini unaona kwamba at least tuamini bwana mdogo kuliko kumwamini Beno ambaye taarifa za ndani kabisa zinasema yeye tayari amesha saini mkataba na Singida Big Stars. Ni mchezaji mzuri, golikipa mzuri ambaye kipindi hiki ambacho Simba wanamkosa na mlinda mlango wao namba 1 Aishi Salum Manula, basi labda Beno Kakolanya ndiye angekuwa anachukua nafasi ya yeye kukaa golini.
Sasa hivi Simba nini kinawasumbua? Mchezo uliochezwa jana inatoa taswira gani kwa upande wa Simba? Nini kimewaangusha katika mchezo wao wa jana?
Kila mmoja na mtazamo wake. Ukimtazama shabiki, yeye nafasi yake ni kushangilia na kuzomea, anatoa tathmini yake, anatoa maoni yake kwamba viongozi walaumiwe. Ukirejea kwa viongozi utakumbuka viongozi kuna sehemu walikosea. Kumbuka kipindi cha dirisha dogo ambacho Simba walikuwa wanatakiwa kufanyiwa marekebisho makosa ambayo wanao, Simba hawakuweza kufanya hivyo. Waliweza kufanya sehemu moja tu kwa kumleta, walifanya sehemu mbili. Alikuja kiungo Sawadogo ambaye ukitazama mpaka hivi sasa hajulikani mahali alipo. Si sehemu ya kwenye kikosi. Lakini sehemu nyingine ambayo Simba walifanya okay, ambapo kama wangekuwa wamefanya okay sehemu zingine pengine tungekuwa tunaizungumzia sio Simba hii. Simba ambao wamefanya okay ilikuwa sehemu ya ushambuliaji, Jean Baleke ambaye unaona mpaka hivi sasa katika kufunga magoli hauna shaka kabisa. Magoli ambayo anayo Jean Baleke mpaka sasa na magoli 8. Kama angekuwa amewahi mapema, unaona kwamba huu usajili ulikuwa usajili bora kabisa kwa upande wa Simba. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nini ambacho kinawasumbua Simba mpaka hivi sasa, ni namna ambavyo walifanya usajili katika kipindi cha dirisha dogo. Hawakufanya usajili kwa usahihi, walikuwa na mapungufu ambapo Simba walitakiwa kuongeza watu ambao wangekuwa ni watu wa ushindani. Watazame wapinzani wao Yanga. Yanga hata wanapokuwa wanacheza wanawakosa wachezaji fulani na fulani, si sehemu ya wao kukosa matokeo. Anaweza akakosekana Fiston Kalala Mayele, lakini akakupangia bwana mdogo Clement Mzize na matokeo akapata. Anaweza akakosekana Tuisila Kisinda akacheza Jesus Moloko. Anaweza akakosa, yani unaona kwamba Yanga wana kikosi kipana, wana kikosi ambacho kinaweza kurotate na wakapata matokeo. Ni tofauti sana na kikosi cha Simba Sports kwamba akikosekana Chama mnaanza kutafutana kwamba nani aingie ili aweze kuziba nafasi ya Chama. Kwa hiyo mimi kwa kumalizia kwamba nini ambacho kimewasumbua Simba kwa msimu huu mpaka wanamaliza bila chochote, ni namna ambavyo wamefanya sajili yao. Usajili wao haukuwa wa bora kiasi hicho, ingawaje baadhi ya wachezaji wao waliweza kupatia.
Lakini performance yao jana, namna ambavyo wameionyesha, kuna nafasi Simba walikuwa wanazipata lakini hawakuzitendea haki. Kuna nafasi pale Chama alitoa pasi kwa nanilio kwa Kibu Dennis, lakini Kibu Dennis alishindwa kucheza na nyavu.
Kiungo chao ambacho unakizungumzia ni kiungo kile kile ambacho Simba wamezoea kukionyesha. Basi tu kwa sababu Azam nao walikuja, walikuwa wanataka mchezo, walikuwa wanahitaji matokeo, na ndio maana umeona mechi mpaka inamalizika ilikuwa mechi ya namna ile. Lakini ukiuliza kiwango cha Chama, ukiuliza kiwango cha Kibu Dennis, mara nyingi katika mpira unatokea sio nafasi zote ambazo unaweza ukatengeneza ukascore ukapata goli. Kuna nafasi zingine ukitengeneza hauwezi kufunga. Sawa, amekuwa akifanya hivyo Chama ana assist, sawa, amekuwa akifanya hivyo Kibu anafunga, lakini ndivyo ambavyo maana ya mpira ulivyo, kwamba unaweza ukafunga ama ukakosa. Yote hayo ndio tafsiri ya maana ya mchezo wenyewe wa soka. Kuna kupa wameng'ara mapatupu, hamna kitu yani shehe.
Simba wameng'ara mapatupu. Azam pia walitumia mbinu gani mpaka kuweza kuwamudu Simba?
Shehe. Hakuna mbinu ambayo imetumika, ni namna tu ambavyo wameamudu. Sababu ukiangalia kwa siku za hivi karibuni Azam amekuwa ikiwamudu Simba mara kadhaa, imekuwa ikiwafunga na Azam imekuwa ikipata matokeo mbele ya Simba. Umeona wameshapata matokeo ya goli 1-0, alama 3, kuna hii ya 1-1, alama 1, kuna ile ya 2-2.
Alama moja. Kwa hiyo unaona Azam imekuwa kama imewazoea Simba na inaenda inapata matokeo. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza.
Tunahama huko kwa Simba na Azam, tuhamie sasa huku kwa Yanga na Marumo Gallants wanakuja hapa kesho na asili.
Ya, taarifa zinasema kesho mapema sana wanawasili. Lakini sababu kubwa ya Marumo watu wengi hawajui kwa nini wamechelewa kufika hapa. Marumo siku ya juzi walikuwa na mchezo wa ligi kuu ya nchini Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ule mchezo ninafikiri kama umewafanya wao ratiba yao kuvurugika ya kuchelewa kuja hapa nchini. Marumo FC katika ligi yao pale nchini Afrika Kusini si wazuri sana na hawafanyi vizuri hivyo. Lakini nimepitia sehemu ya mazungumzo ya kocha Nabi, amezungumza na gazeti la Mwanaspoti, anasema kwamba yeye hawatazami Marumo wale ambao wanacheza katika ligi, anawatazama Marumo ambao wanacheza katika michuano ya kombe la shirikisho, ambapo ukiwatazama mpaka hivi sasa Marumo wako nusu fainali, wamewatoa timu kubwa barani Afrika, timu kutoka Misri, nchini Misri, timu ambayo inafanya vizuri sana. Kuna timu ambayo watu wengi walifikiri kwamba Marumo ingeweza kufika kuvuka dhidi ya kumbusha kidogo Pyramids, wamewatoa Pyramids ya nchini Misri, na unakumbuka Pyramids ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri sana katika hii michuano, lakini kitendo chake cha kuitoa katika hii michuano na Marumo kufika hatua hii ambayo wamefika, kocha Nabi imemstua sana na amewaonya mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika kwamba yeye wasiwe sana wanawatazama Marumo wanaocheza katika michuano ya ligi nchini kwao, wawatazame Marumo ambao wanacheza katika michuano hii ya kombe la shirikisho, na ataingia kwa tahadhari zote. Na ameongezea kusema kwamba Marumo wale ambao wamecheza mchezo wa mwisho wakafungwa goli 2-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wamewaficha, yani wameweka benchi. Kuna washambuliaji wao wawili, kuna kiungo pamoja na beki hawakucheza katika mchezo huo. Kwa hiyo anachukua tahadhari zote kuelekea katika mchezo huo. Na taarifa anasema kwamba Marumo itaingia kesho, pengine sijui ndio hiyo kwa sababu ya ule mchezo wao wa ligi ama ni michezo michafu, mbinu kuelekea katika mchezo huo wa kombe la shirikisho dhidi ya Yanga Afrika siku ya Jumatano katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ukitazama Yanga kwa rekodi ambazo walizonazo na kwa kiwango ambacho walichonacho sasa hivi, unadhani Yanga ataweza kufuzu katika hatua hii ya nusu fainali?
Tusiwa underrate Yanga, tusiwachukulie poa Yanga. Na Yanga mpaka inafika hatua hii ya nusu fainali, tazama safari yao ambapo wametoka. Swali lako zuri sana kwa maana nafasi wanaweza kufanya lolote. Kwa nini wasifanye? Why not? Isiwezekane. Kwa nini wasifanye vizuri? Inawezekana kwa sababu timu yoyote ambayo inafanya vizuri katika michuano hii mpaka inafika hatua ya nusu fainali, maana yake ni bora. Kwa hiyo mimi binafsi ninawapa nafasi kubwa Yanga kufanya vizuri endapo kama wataweza kufanya vizuri katika mchezo wao wa kwanza wa awali hapa nyumbani dhidi ya Marumo na wakashinda goli nyingi, basi sina shaka kwa wao kwenda kupata matokeo nchini South Africa.
Nabi anatakiwa kuwa na tahadhari gani katika mchezo huo?
Hata yeye mwenyewe pia tahadhari ameshachukua. Hawezi kuwachukulia poa na ameshasema hawezi kuwadharau Marumo. Yeye kikubwa anatakiwa kucheza kwa tahadhari ya kuwapa heshima, kwa kuwaheshimu Marumo, kwa kutokuwachukulia kwamba underdog katika ligi ya kwao. Wao wanatakiwa kuwaona wakubwa kama wakubwa wao jinsi ambavyo Yanga walivyo. Wote hawa hawana rekodi nzuri, pamoja kwamba Yanga ni ya muda mrefu zaidi katika hii michuano, lakini hata wao Marumo pia rekodi yao kwamba hawajawahi kufika fainali. Kwa hiyo kila mmoja ukimtazama hapa anahitaji kwenda fainali. Kwa hiyo tahadhari ambayo Nabi anataka kuwa nayo ni kuhakikisha kwamba anawaheshimu ndani ya dakika zote 90. Anapoanza mpira mpaka anapomaliza, kwamba sisi tushambulie lakini tulinde na goli letu pia.
Mtazamaji wa Manara TV, ni mchezo ambao unasubiriwa na mashabiki wengi sana na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Lupaso. David Felician ananiambia atakuwepo.
Lazima niwepo na unajua hii ni Manara TV. Lazima niongoze kikosi kazi kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa coverage ya kutosha kuelekea katika mchezo huo wa siku ya Jumatano.
Sisi tumeweka nukta hapo hapo tulipo na tukutakie siku njema. GSM Take two, sorry. Sisi tumeweka kituo hapo, tumeweka nukta. David Felician, una lipi la kuongezea?
Ninawakumbusha wadau kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na K4S Security katika upande wa ulinzi. Kumbuka hawa ni wadau wakubwa ambao tuko nao Katika habari zetu zote za kimichezo kama hii hapa ya zilizojiri tunao, lakini pia bila kuwasahau KFS, bila kuwasahau JSM nao tunao, lakini pia na Zahoro matelefoni. Hawa ni wauzaji wa simu mbalimbali. Ukiwa na simu janja, ukiwa unataka simu, unao nafasi ya kukimbilia katika maduka yao yaliyo pale Kariakoo. Kwa hiyo ukiwacheki wale wanakupa simu bora kabisa kwa matumizi yako ya kila siku.
Wewe kama una simu yako unataka kuchukua kwenda kusearch Manara TV alafu inakuletea ina staki staki.
Mushkil.
Basi wewe fika pale Zahoro matelefoni Kariakoo, jipatie simu yako janja kwa bei rahisi kabisa.
Wacheki.
Hii ni Zilizojiri, jina langu ni Betha Mswaga, nilikuwa na mwenzangu
David Felician D7 mzee wa Zengwe.
Tukutakie siku njema mtazamaji.